Gulliver anafanya kazi kwenye chumba cha barua cha gazeti moja huko New York, akiwa amekwama katika kazi isiyo na mafanikio. Kitu kizuri ni kwamba alikuwa na krashi kwa Darcy, yani Darcy alikuwa mtu wake, mhariri wa masuala ya usafiri. Darcy alikuwa mwerevu, mwenye malengo na mbali sana na uwezo wake. Gulliver alijaribu kumtongoza kwa aibu, lakini alikuwa muoga sana hata kumwomba kutoka. Rafiki yake Dan, mtaalamu wa teknolojia, alimhimiza achukue hatua. Siku moja, Gulliver alijifanya kuwa mwandishi wa habari za usafiri. Alipendekeza safari ya kwenda Bermuda Triangle. Ilikuwa ni uongo mtupu. Darcy alivutiwa na akamtuma aende. Gulliver alikuwa na furaha na hofu kwa wakati mmoja. Akiwa baharini, mashua yake ilikumbwa na dhoruba ya ajabu. Mawimbi yalimtupa kama mdoli. Aliokotwa ufukweni mwa kisiwa cha ajabu akiwa hana fahamu. Gulliver alipoamka alijikuta amefungwa kwa kamba nyingi na watu wadogo wadogo. Walikuwa raia wa Lilliput, taifa dogo la visiwani. Walijenga miundo ya mbao kumzunguka Gulliver na waliendelea kuimarisha kamba hizo. Mtu mdogo aitwaye Jenerali Edward alijitokeza, akamwamuru Gulliver ajisalimishe kwa jeshi lake. Lakini Gulliver, akiwa amestaajabu, alivuta polepole tu na kamba zilipasuka kama nyuzi. Machafuko yakazuka papo hapo. Watu wadogo walirushwa huku na kule wakishikilia kamba zao. Wakati Gulliver alidhani kuwa anaota, Edward alijitokeza akiwa juu ya farasi. Alirusha mkuki ukamdunga Gulliver mguuni. Gulliver alipiga yowe kwa uchungu, akainua mguu wake bila kutarajia. Watu wengine wadogo wakatumia nafasi hiyo, wakamtupia kamba kwenye suruali yake kutoka nyuma. Kwa amri ya Edward, wote wakavuta kwa nguvu, wakamwangusha tena chini. Kati ya hofu na anguko hilo la ghafla, Gulliver alipoteza fahamu tena. Alipoamka tena, tayari alikuwa amepakiwa kwenye gari la kubebea mizigo likielekea kwenye kasri. Wakazi walijazana kushangaa kwa mshangao. Hatimaye msafara ukafika kwenye kasri la kifalme. Kwa amri ya Edward, wanajeshi wakageuza vishimo vya mnyororo, wakimuinua Gulliver taratibu. Edward alikusudia kumtoa Gulliver kama zawadi kwa Mfalme Theodore. Lakini mfalme hakuonyesha kuvutiwa, hivyo Gulliver akafungwa kwenye gereza lililokuwa karibu na bahari. Gerezani, Gulliver alikutana na kijana aitwaye Horatio. Horatio alikuwa na hisia kwa binti mfalme Mary, jambo lililomfanya kuwa mpinzani wa Edward, na ndiyo sababu alikuwa kifungoni pia. Siku iliyofuata, Edward alifunga minyororo kwa Gulliver na kumlazimisha kulima mashamba. Lakini ghafla, taifa adui la Blushia lilifanya shambulio la kushtukiza. Waliwasha moto sehemu mbalimbali za kasri na hata wakamteka nyara binti mfalme Mary. Edward alirudi haraka na Gulliver. Wakati Edward alikuwa bize, Horatio alifungua kifaa cha kumdhibiti Gulliver kwa siri. Wakati maadui walikuwa karibu kufanikiwa, Gulliver alifika kwenye mnara wa binti mfalme. Aliwakamata viongozi wawili wa adui na kuwatupa moja kwa moja ziwani. Mara tu baada ya kumwokoa binti mfalme Mary, habari mbaya zikaja kutoka kasri la mfalme. Moto ulikuwa umesambaa bila udhibiti na wanajeshi walishindwa kuuzima. Gulliver alikimbia kwenda kusaidia. Aliponyosha mkono kumwokoa mfalme Theodore, alichoma vidole kwa dirisha lililokuwa moto. Wakati mfalme alikuwa karibu kuungua, Gulliver alifanya jambo la kushangaza. Alishusha suruali yake na kuachilia mkojo mkubwa sana. Mvua ya mkojo huo uliuzima moto papo hapo. Mfalme Theodore akaokoka kwenye janga hilo. Umethubutu kufanya haja yako juu ya kasri letu tukufu na lenye heshima. Lakini badala ya kukasirika, mfalme alimshukuru Gulliver kwa kuwaokoa wote. Usiku huo, Gulliver alialikwa kwenye karamu ya kifalme. Akitumia fursa hiyo, alimwomba mfalme amsamehe Horatio. Kisha akaanza kujigamba kwa nguvu zote. Alidai kuwa yeye ni rais wa Manhattan na alijielezea kama shujaa hai kutoka nyumbani kwao. Mfalme Theodore alivutiwa mara moja. Kuanzia wakati huo, Gulliver alianza kuzoea maisha huko Lilliput. Asubuhi moja, iliwachukua wanaume watatu saa kadhaa kumtengenezea kikombe kimoja cha kahawa moto. Wafanyakazi wote wa ujenzi huko Lilliput walishirikiana kumjengea Gulliver jumba la kifahari pwani. Maisha ya Gulliver huko Lilliput yaliendelea kuwa bora na bora zaidi hadi usiku mmoja Jenerali Edward alileta habari za kushangaza. Mashua aliyopoteza Gulliver ilikuwa imepatikana. Askari walikuwa tayari wanaisafisha. Askari mmoja kwa bahati mbaya alivuta pini ya kopo kubwa la soda na kurushwa hewani. Ukingoni upande mwingine wa pwani, kikundi kingine cha askari kilikuwa kinachunguza simu kubwa ya mkononi.
Mashua hiyo iliyoharibiwa na dhoruba hatimaye ilikuwa imepatikana. Gulliver alifurahi sana, lakini mtu aliyefurahi zaidi hakuwa Gulliver bali ni Edward. Hii ilimaanisha kuwa Gulliver huenda akaondoka na Edward angeweza kurejea kuwa kipenzi cha mfalme. Edward akaahidi kwamba angeweza kutengeneza mashua hiyo ndani ya wiki moja. Baada ya kusikia hayo, Gulliver alikaa kimya kabisa. Nyumbani angerudi kuwa mfanyakazi aliyefeli kwenye kibarua chake. Lakini hapa Lilliput alikuwa na chakula, starehe na heshima. Hivyo basi alifanya uamuzi hatarudi tena. Mfalme Theodore aliunga mkono kikamilifu uamuzi huo. Kuonyesha shukrani zake, alimpa Gulliver cheo cha jenerali na kumshusha Edward hadi kuwa naibu jenerali. Hilo lilimkera Edward kupita kiasi. Akiwa na hasira na wivu, akaingia kwenye mkataba wa siri na adui wa Lilliput, Blushia. Edward akazima mfumo wa ulinzi wa ufalme. Askari wakapiga kengele ya tahadhari haraka. Gulliver alisikia makelele na kukimbilia ufukweni. Akaona meli nyingi za kivita za adui zikifunika bahari yote. Akavua shati lake na kutembea moja kwa moja kuelekea meli hizo. Gulliver alimwambia kamanda wa meli ya mbele kuwa hataki kuumiza mtu yeyote, labda waigize tu vita na kumaliza siku hiyo. Lakini kamanda wa adui hakukubali. Walimzingira na kumpiga na mizinga kadhaa kwa wakati mmoja. Risasi za mizinga zilimchana mwili, zikimchanachana sehemu mbalimbali. Lakini sekunde iliyofuata, risasi zote zilishindwa kumdhuru na kurudi nyuma kwa nguvu, zikizigonga meli za adui na kuleta hofu kubwa. Gulliver kisha akachukua nanga zote za meli na kuziburuta hadi Lilliput. Baada ya vita hiyo, Gulliver akatangazwa rasmi kuwa shujaa wa taifa. Watu wakaanza kucheza soka la mezani naye na hata wakaanza kujenga majengo kwa ladha yake. Lakini upande mwingine wa mji, Edward aliachwa na kila mtu. Binti mfalme Mary alikuwa amempenda Horatio na hatimaye akaona tabia halisi ya Edward. Akiwa amekasirika, Edward alikimbilia Blushia na kutoa ramani ya vita aliyokuwa ameipanga kwa uangalifu. Siku moja, Gulliver alikuwa anafanya tamasha la mtaani kama kawaida. Hapo ghafla, askari alipiga kengele ya hatari tena. Na safari hii, aliyekuwa akitishia usalama alikuwa si mwingine bali ni Edward, yule kijana aliyekuwa amepotea kwa muda mrefu. Mwanzoni, Gulliver hakufurahishwa. Edward alikuwa amepanda kwenye pipa kubwa la taka. Lakini muda mfupi baadaye, Gulliver alitambua kwamba yuko kwenye hatari kubwa. Pipa lile liligeuka haraka kuwa vazi kubwa la kivita. Gulliver alitabasamu kwa aibu na kutumia nguvu zake zote kulisukuma roboti lile, lakini halikusogea hata kidogo. Alipoona hivyo, Gulliver alijaribu kukimbia, lakini Edward alimshika kwa suruali na kumbeba juu angani. Mbele ya kila mtu, Edward alimtumia Gulliver kama yoyo ya kibinadamu. Kwa nguvu za ajabu za Edward, Gulliver hakuwa na chaguo jingine zaidi ya kuwaambia watu wa Lilliput ukweli kwamba yeye hakuwa shujaa kama alivyodai, bali ni mfanyakazi wa kawaida wa kusafirisha barua. Alipokiri hayo, watu wa Lilliput walivunjika moyo kabisa na wakaacha kupigana. Mfalme Theodore na binti mfalme Mary walifungwa na Gulliver alipelekwa kwenye kisiwa cha kutisha kinachojulikana kwa hadithi nyingi za hofu. Alipoamka tena, Gulliver alijikuta amelala ndani ya nyumba ya anasa ya wanasesere. Alidhani amerudi kwenye ulimwengu wa kweli, lakini ghafla nyumba nzima ikaanza kutikisika kwa nguvu. Msichana mdogo aitwaye Gloom Doll Klitsch alifungua paa la nyumba hiyo ya wanasesere. Safari hii, Gulliver ndiye aliyekuwa mdogo. Alikuwa amefika Brabingag, nchi ya majitu. Gulliver alipoteza kabisa hamasa. Wakati Gloom Klitsch alipocheza naye kama wanasesere, hakupinga. Alikubali tu hali hiyo. Siku iliyofuata, Horatio alijitokeza ghafla. Akamweleza Gulliver kuwa Blushia walikuwa wamemkamata jitu mwanamke mwingine, Darcy, yule msichana ambaye Gulliver alikuwa akimpenda kwa muda mrefu. Aliposikia hivyo, Gulliver hakuweza kukaa kimya. Walitumia parachuti iliyotengenezwa kwa mabaki ya rubani wa jeshi la anga la Marekani aliyempata ndani ya nyumba ya wanasesere na wakatoroka kwa siri kutoka katika nchi ya majitu. Walijipenyeza hadi kwenye gereza la Blofosia na kumwokoa Darcy kutoka kwenye seli. Kwa msaada na moyo kutoka kwa Mfalme Theodore na malkia waliokuwa kifungoni, Gulliver alipata ujasiri wa kusema wazi hisia zake kwa Darcy. Siku iliyofuata, Gulliver alimtia tena changamoto Edward kwa pambano jingine, safari hii ikiwa ni kwa ajili ya hatma ya Lilliput. Lakini kwa bahati mbaya, tofauti ya nguvu bado ilikuwa kubwa. Edward alikuwa ameboresha roboti lake. Alimshika Gulliver kwa ngumi na kumshushia mshtuko wa umeme wa nguvu kubwa.
Wakati hali ilipoonekana kuwa mbaya zaidi, Horatio alikuja juu ya farasi wake. Alirusha kamba kwenye roboti na kuingia kwenye chumba cha udhibiti. Aliweza kuzima silaha ya umeme ya roboti hilo na kumpa Gulliver nafasi ya kushambulia. Gulliver alitumia pigo la mwisho, akalirusha roboti chini kwa nguvu na kung'oa nyaya zake za nguvu. Sekunde iliyofuata, roboti likaporomoka na kurudi kuwa pipa la taka. Baada ya ushindi huu, Horatio aliheshimika kama shujaa kwa mchango wake na hatimaye akapewa ruhusa na Mfalme Theodore kumposa binti Mfalme Mary. Katika hasira kali, Edward alitishia kumuua Mary, lakini Mary alionyesha ujasiri kwa kumpiga ngumi usoni moja kwa moja. Lakini Gulliver akaingilia kati kwa wakati mwafaka. Aliwasaidia kuleta amani kati ya mataifa ya visiwa hasimu kwa kusoma maneno ya wimbo wa Edwin Starr wa kupinga vita, War, na kuwakumbusha wote jinsi vita ni jambo la kipuuzi. Amani iliporejeshwa na Gulliver kufanikisha ukombozi wake, alikutana tena na Darcy. Wakiwa pamoja, walikarabati mashua yake na kusafiri kurudi nyumbani kupitia eneo la hatari la Bermuda Triangle, hatimaye wakarejea jijini New York.